Kwa muda kidogo nilipotea kweli, na hapa nimerejea ndugu zangu. Awali kabla sijaanza chochote kile, cha kwanza niwatakieni salamu. Asalamu alaikum. Nilipotea kwa kitambo, na wapo ambao walishaanza kushukuru Mungu kwamba huyu mtu ashapotea, kashapotea, kapotea kabisa. Wapo wajinga katika watu ambao walikuwa wana dhana hii, lakini alhamdulillah tumerejea tena. Ndugu zangu, hali iliyo katika misikiti huko mitaani imepoa. Misikiti ipo kimya, Ijumaa zinapita hizi inakuja hii ile, kimya. Yani ni kama vile hakuna ambacho kinaendelea kutokea katika ulimwengu ambao tunauishi, ili hali viko vitu vingi. Kubwa zaidi katika kipindi chetu ni kuhusu Masihi Dajjal, lakini haizungumzwi hii katika misikiti yetu. Kumepoa, kumepoza. Pale Mashariki ya Kati Wazayuni wanaelekea kumalizia ajenda yao ya kuisambaratisha Palestine, kuisambaratisha Lebanon, kuisambaratisha Yemen, na waunde taifa lao linaloitwa Greater Israel, ambako wapo katika hatua za mwisho sana kuweza kufanya maandalizi ya kumpokea, hatua za mwisho kabisa za maandalizi ya kumpokea Masihi Dajjal, ambaye sasa hivi ni tuseme katika 100% ili aonekane na macho yetu tukamuona Dajjal yule pale yupo Jerusalem, ni kama 2% zimebakia. Pamoja na yote haya, misikitini hali ni tete, kimya. Leo watu wamekuwa na hofu katika mioyo yao kiasi kwamba hata kuzungumza haya mambo tu hayazungumzwi. Watu wana hofu ya viumbe katika mioyo yao, nyoyo zinaogopa viumbe kuliko Mola wao, zinaogopa viumbe kuliko Mola wao. Huu msiba mkubwa ambao tuko nao katika hichi kipindi. Masihi Dajjal kafunguliwa, ashafanya ajenda zake nyingi, na sasa hivi yupo ukingoni kuweza kuonekana, kujitokeza pale Jerusalem, kujitokeza pale baina ya Syria na Iraq, aende Jerusalem atawale dunia kutokea pale. Yajuj wa Majuj washafunguliwa kitambo, na wao ndio wanaomsaidia Dajjal sasa hizi katika kutekeleza mission zake katika mambo kama yale, kuivunja Palestine, kuivunja Lebanon, kuivunja Yemen, na wao kwa sasa hivi wanajiita kwa majina ya Wazayuni. Haya mambo muhimu sana kusikika katika misikiti yetu, lakini huwezi kuyasikia katika misikiti yakizungumzwa haya masala. Msiba mkubwa sana ambao tuko nao. Mimi nimalizie ndugu zangu kuambia kwamba yanayoendelea kutokea hayatokei kwa bahati mbaya. Kila jambo linatokea limekusudiwa na limeandikwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba Masihi Dajjal atajitokeza kipindi ambacho watu watakuwa hawamzungumzi kabisa. Hicho kipindi ndio kipindi ambacho Masihi Dajjal atajitokeza. Hebu tafakari, hicho kipindi ni kipindi gani?